Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Julai 10 mwaka 2023. Na leo katika kipindi chetu cha magazetini tutaanza na elimu ya mpiga kura na tutakuwa naye Loshilu Saningo na mimi ni Mroki Mroki na kukaribisha, karibu.
Asante sana. Leo katika elimu ya mpiga kura tutazungumzia juu ya vituo vya kupigia kura. Vituo vilivyotumika kuandikishia wapiga kura ndivyo vitakavyotumika kama vituo vya kupigia kura. Idadi ya wapiga kura kwa kila kituo itapangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ikiwa wapiga kura waliojiandikisha katika kituo ni wengi, tume itawagawa wapiga kura hao katika vituo vidogo A, B na C. Kwa mfano, kama tume imepanga kwamba kituo kimoja kinatakiwa kiwe na wapiga kura 450 na wapiga kura waliojiandikisha ni 1300, tume itawagawa hao wapiga kura katika vituo kulingana na idadi ambayo imepanga. Mfano, kituo A itakuwa na wapiga kura 450, kituo B itakuwa na wapiga kura 450 na kituo C itakuwa na wapiga kura 400. Vituo vya kupigia kura havitakiwi kuwekwa katika nyumba za ibada, katika ofisi za vyama vya siasa, katika kambi au vituo vya jeshi au vya polisi. Havitakiwi pia kuwekwa katika nyumba za viongozi wa vyama vya siasa au mashabiki wa vyama vya siasa. Na katika eneo hili pia, kama kuna changamoto ya uwekaji wa vituo, basi ni vyema vyama vya siasa vikajulishwa mapema. Msimamizi wa uchaguzi anatakiwa kuhakikisha kwamba mabango mshale yanabandikwa kwa namna ambayo yanamsaidia mpiga kura kwa urahisi sana kumwelekeza kilipo kituo cha kupigia kura. Kutakuwa pia na mabango mshale ambayo yanabandikwa katika njia kuu na njia za kuelekea vilipo vituo vya kupigia kura. Msimamizi wa uchaguzi pia anapaswa kuhakikisha kwamba anavitembelea vituo vya kupigia kura, kuvikagua, kuhakikisha kwamba vinakidhi sifa, vigezo na mahitaji ya zoezi la upigaji kura na uhesabuji wa kura. Asanteni.
Tunakwenda sasa kuanza mapitio ya magazeti na gazeti lililopo mkononi ni gazeti la Habari Leo ambalo tunaanza nalo, na habari kubwa gazeti Habari Leo anaandika CCM yaazimia mambo matatu: uwekezaji bandari, Simbakalia asimulia chimbuko kuwa kiongozi. Ni habari hizo zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema Rais Samia ampongeza Rugambwa kuwa kardinali. Ni kardinali wa tatu huyu sasa anateuliwa Tanzania, kutoka Tanzania, lakini upande kule Kagera unaambiwa ni kardinali wa pili. Huyu anakwenda kumrisi Kardinali Polycarp Pengo ambaye amestaafu. Upande wa michezo gazeti Habari Leo habari kubwa zaidi wanaandika Simba yafanya kufuru. Habari nyingine anasema Gamondi kufyeka Juma Bangala. Ni habari hizo, lakini habari picha inaonyesha warembo hapa wakiwa katika pozi. Ni warembo wa shindano la Miss Tanzania mwaka 2023 wakiwa katika picha ya pamoja hapa. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru wanasema CCM yaanika manufaa ya uwekezaji bandari. Majaliwa ataka kituo cha afya Mkunwa kukamilika Oktoba. Upande wa michezo gazeti Uhuru wanasema wapya Simba gumzo, lakini nao pia wana habari picha ikiwaonyesha warembo wa Miss Tanzania mwaka 2023. Gazeti Nipashe wao wanasema kilichojificha matukio ya watoto kujinyonga, wataalamu saikolojia, viongozi wa dini wataja sababu zinazotisha, zinazostua. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Mwinyi ataka Afrika iongoze nguvu vita kuikabili rushwa. Ni habari hizo, lakini habari nyingine inaonyesha ndege, habari picha hii ikionyesha ndege ya mizigo ile ya Air Tanzania ikishusha mizigo. Lakini pia kuna habari inayosema ndege mpya mizigo ya ATCL yaanza safari. Upande wa michezo gazeti Nipashe wao habari kubwa wanaandika Simba yashusha ukuta wa Yeriko. Ni MVP wa pili akitokea Cameroon, fundi wa kukaba na kucheza mpira kama Inonga yasema sasa. Haya, habari nyingine anasema Yanga yaanika sababu kuweka kambi Bongo. Ni klabu ya Yanga hiyo, hawaendi popote, wako hapa hapa. Haya, habari Majira wanasema Papa amteua Askofu Rugambwa kardinali, anakuwa kardinali wa tatu nchini, wa pili kutokea Kagera, anachukua nafasi ya Pengo aliyestaafu mwaka 2019. Kanisa la funguka. Ukisoma Majira basi utapata habari hiyo kwa undani. Serikali ya washukia watakaoleta mpasuko ni habari katika gazeti hilo la Majira. Lakini upande wa michezo, gazeti Majira wao wanasema usajili wa Simba gumzo, yashika nafasi ya 7 CAF. Haya, mwanasheria Yanga ateuliwa FIFA. Gazeti Mwananchi habari kubwa wao wanasema agizo la waziri mkuu lagota. Haya, habari nyingine nasema Askofu Rugambwa ateuliwa kardinali, Dedi Rola achomewa kwa Samia, UDOM yazalisha shanga za kioo. Ni habari kutoka gazeti la Mwananchi hilo. Lakini tukienda gazeti la michezo hili Mwana Sports, wanaandika habari za michezo na burudani tu hawa. Anasema hii ya Mayele kufuru. Haya ni habari hizo. Awekewa ofa ya bilioni 2 mezani. Gamondi anza kupitia mafaili. Haya, kocha wa Yanga huyo naye ameanza sasa kupitia mafaili. Haya basi tumehitimisha namna hiyo habari za magazeti hii leo kwa gazeti la Mwana Sports. Mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka tulikuwa na Loshilu Saningo kwa upande ule wa elimu ya mpiga kura, na mimi ni Mroki Mroki nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa heri.